Yes, na hivi ndivyo goli ambavyo liliweza kuingia. Hemu tizama hii video mpaka mwisho uangalie leo kikosi cha Simba kilivyoweza kupoteza kwa goli moja na pointi tatu kunyakuliwa moja kwa moja. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo katoka mtu. Tizama hii video mpaka mwisho uweze kuangalia hapo ilivyoweza kuwa. Pia nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel yetu. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili tukiweka video zenye matokeo bora ya mipira uweze kupata taarifa hii. Basi karibu sana, naendelea kutegea sikio Mwiuzi TV Online. Tizama goli lilivyoenda kutokea hapo.
Valencia imekataa kata kata, jaribio ambalo amefanya Maurice Abraham. Alianza Shomari Kapombe, aliweka maji ndani, Budo akajaribu kuisati ile kwa Maurice, lakini imekataa. Yakub Suleiman Ali, na ni miongoni mwa nafasi ambazo wamejaribu kutengeneza Petro de Luanda, lakini alikuwa makini Yakub Suleiman Ali na kwenda kucheza mpira wa namna hii. Bado hajacheza Simba. Neo weka mpira mmoja mrefu ndani ya nafasi, Neo Maema ataileta pale na ilifika pale kwa Rushine De Reuck, lakini kichwa kile mpira umekwenda nje. Bado akiwa anaendelea kusalimika Petro de Luanda. Choge Javier Moreira wanaingia katika eneo ambalo ni weka mpira mmoja mrefu ndani sasa, pasiensi kwake unakuwa mrefu kwenda kucheza Maurice Abraham. Jaribu kuweka mpira mmoja mrefu unakwenda nje. Tari Kalemba naambia ni foul kuelekeza Simba. Otale wakati ana control ball Kalemba Pedro Yuko nyuma ya mpira Javier Moreira kaiacha ile, weka mpira moja mrefu ndani sasa, Paciência anakataa, lakini table kwa offside. Ruben Constantine Aderito, Anderson Cruz. Anderson anajaribu kuingia ndani tena, Anderson Cruz anakata mitaa, anawekwa chini, ni foul. Akakutana na Wilson Nangu. Javier Moreira, Jonathan Chisu, weka mpira mmoja unakwenda nje, goal kick. Amepoteza Simba. Paciência sasa yuko na boli Kalemba Petro, wanaopoteza tena Simba eneo la katikati wanacheza wao, wamechukua tena wekundu, weka katika njia tena Eli, bado wanacheza, weka mpira moja ndani huko sasa, wanakaa vizuri, wanaondosha kwenye hatari, kwenda kucheza tena, wanaondosha kwenye hatari. Hii sasa ni foul, wakati anakwenda kucheza mpira wa juu ule. Tazama kazi ambayo alikuwa imefanya Elie Mpanzu. Kosa Anthony Mligo alikwenda kuicheza huyo Ruben Constantine Aderito, na mlinda mlango Hugo Marquez akawa imara, faul ikatokea hapo.
Left boot of Neo Maema is one option. It is Maema. It was straight into the wall. Take that for the first half. Dimitar Pantev deep in discussion, preparing his half-time team. Spent all of that playing career in Bulgaria. To be straight actively on the sidelines. It was a slip, really, more than anything from De Reuck. Did he get straight back to the visitors? It's Hossi. Will put it back to the edge. It was mishit by Toro. End-to-end stuff here currently in Dar es Salaam. Maema did well. Knocked it on to Abraham. Continues his run. Abraham wriggles his way past Aderito. And it's through now from Mpanzu, who goes round Marquez, but only finds the side netting. Another close call, but ultimately another miss for Simba. It's a great run, really brilliantly picked out by Maurice Abraham. Took it round Marquez. Was moving away from goal. You see, losing his footing as he struck it, and about half a metre wide of that near post in the end. Frustration already. New dynamic up top for Simba. Correct decision. Clearly offside. Elie Mpanzu. Space here ahead of Neo Maema. Drop of the shoulder. He's caught by Toro. Will probably enter the book. Indeed he will. Somewhere between clumsy and cynical. Either way, enough for the referee to Wydad knocking out Simba in the quarterfinals. It actually beaten Wydad in the group stage as well. When it came to the knockouts, couldn't get the job done. Simba looking to get the job done here. Shot coming in. Formerly of famous Brazilian clubs Vasco da Gama and Botafogo. Oh, piece of miscontrol from his fellow substitute there. Gilberto may just have let off Simba. That's raking ball forwards from Nangu. Got there. Kapombe. Got the free kick there. Now instead it's Petro racing away down the other end. Important challenge from Rushine De Reuck. But under pressure at the back. Nangu will send it long.
Taken down brilliantly on the chest by Mligo. Who's then bundled over, stayed down. Referee waved away the protests. Here comes Benny, who let fly, is deflected, and it's in. A bolt from the blue, from the team in yellow and blue. And all stemmed from this moment down the other end. Mligo said it should have been a foul. Certainly didn't get the ball. Either way, Petro broke away. It was Benny who started the move there. Ambled on up the right wing. Lovely pass and move combination with Rice. Opened up, they stood off him for the shot, but it came off de Rooijakkers, who buried his face in his shirt, having diverted the ball past his own keeper. For the hopes of a dream start for those in red turn rapidly into a nightmare. Simba now have 10 minutes or so remaining. We left to him by Chasambi. Still full of pace on since the first whistle. Elie Mpanzu. Ahoua. Flicked on. Is it going to drop from Mpanzu? Or maybe on the edge for Chasambi or Ahoua. Here was the latter who provide. He delivers in the free kick. It's cleared away by Anderson Cruz. Only as far as Mpanzu looked one of the most likely candidates to do something for Simba today. That's flicked on.